لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون, enyi Waislamu, usikum wa usi nafsi, na usieni na nausia nafsi yangu bitaqwa Allah, kwa kumwogopa Allah azza wa jalla aliye na utukufu. Faqad faza almuttaqun, wamefaulu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma khutbatu al-yawm, ama khutba yangu ya leo, saatakallam, nitazungumzia ani naimi aljanna, kutokana na neema za peponi. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Hadaiqa wa a'naba, watapata mabustani na mizabibu. Watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku neema nyingi. Miongoni mwa neema hizo watapata matunda mbalimbali kutoka katika bustani za pepo. Waqala aidan, na akasema Allah vile vile, innal muttaqina fi maqamin amin, hakika wacha Mungu watakuwa katika sehemu yenye amani. Fi jannatin wa uyun, watakuwa katika bustani na chemchemu. Hakika Allah anatupenda, ameandaa pepo kwa ajili yetu na ametuwekea vitu vizuri. Tufanye khairi tuweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadithi, na katika hadithi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, ala, mjue, inna sil'ata Allahi ghaliya, hakika bidhaa ya Allah ni ghali sana. Ala, mjue, inna sil'ata Allahi aljanna, hakika bidhaa ya Allah ni pepo. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa uzlifatil jannatu, na itasogezwa pepo, lilmuttaqin, kwa ajili ya wacha Mungu, ghaira ba'id, haitokuwa mbali. Hadha ma tu'adun, hii ndio mlokuwa mkiahidiwa. Likulli awabin hafidh, kwa kile mwenye kurejea kwa Allah na mwenye kuhifadhi mipaka ya Allah. Man khashiya arrahman, yeyote atakayemwogopa Allah, bilghaib, kwa siri, wajaa biqalbin munib, na akaja na moyo wenye kutubia. Udkhuluha bisalam, wataambiwa ingieni peponi kwa amani. Dhalika yaumul khulud, hiyo ndio siku ya kuishi milele. Lahum ma yashauna fiha, watapata kile wanachokitaka katika pepo. Waladaina mazid, na kwetu sisi kuna ziada. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ba'd, ikhwanu fil iman, ndugu zangu katika imani. Ama khutbatu thani, ama khutba yangu ya pili, sayakunu, itakuwa kadhalika fi naimi aljanna, vile vile kuzungumzia neema za peponi. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, Qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wananyenyekea. Ili tupate pepo ya Allah tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Ulaika humul warithun, hawa ndio warithi. Alladhina yarithuna firdausa, wale ambao watairithi pepo ya Firdaus. Hum fiha khalidun, wataishi humo milele. Hii ni Suratul Mu'minin. Yeyote atakayetaka kujua sifa ya watu wa peponi asome sura hii kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 11. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.